Kudadadedeki, mwamba ameingia huyo, namwona ufundi wake huyo, naitwa Mamadou Doumbia kaingia.
Mamadou Doumbia ndo huyo ambaye anaingia sasa hivi, ni mchezaji wa Yanga ambaye aliingizwa kwenye dirisha dogo la usajili. Mwamba huyo hapo. Mamadou Doumbia ni raia wa Mali ambaye alikuwa anachezea kikosi cha timu ya taifa ya Mali katika mashindano ya Chani ambayo yalikuwa yanafanyika huko Algeria, ambao ndio wenyeji wa mashindano hayo. Huyu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliaminiwa na taifa lake la Mali na kwenda kuitumikia timu hiyo. Nakumbuka Mali ni nchi ambayo pia Djigui Diarra pia anatokea kwenye ardhi hiyo na ni miongoni mwa watu ambao wamekutana kwenye timu za taifa mara kadhaa, lakini Diarra itangulia kufika huko. Sasa Mamadou Doumbia anaingia Tanzania na tayari ameshapokelewa na yupo kwenye viunga vya Tanzania sasa hivi. Kama ambavyo unaweza kuona hapo mwanzoni, kuna kipande fulani kinaonyesha kwamba Mamadou Doumbia tayari yuko Tanzania. Lakini kikubwa sana ambacho Mamadou Doumbia anatakiwa kukifahamu na kukizingatia ni kwamba amekuja kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini pia sio Tanzania tu pekee, amekuja kutumikia kazi yake ya mpira katika makazi ya Kariakoo. Pale Kariakoo bwana, watu wanakosa uvumilivu mkubwa sana, hawana uvumilivu mkubwa, wana uvumilivu unaweza ukasema wa kijiko. Endapo kama utashindwa kufanya yale ambayo unatakiwa uyafanye ndani ya uwanja, kwa sababu wewe ni kitasa, maana yake ni nini? Ni kwamba inatakiwa mipira isiingie kwenye nyavu. Je, utaliweza hilo? Kuna wachezaji wengi ambao walishawahi kuja Tanzania kutoka katika mataifa magharibi tofauti walikuja, lakini wengi hawakuweza kufanya vizuri. Kitu gani kiliwakwamisha? Basi ni vema ukakifanyia research. Inawezekana ni mazingira au ikawezekana kwamba wao wenyewe tu ni viwango ambavyo wakiwa kwenye nchi hizo waliamini kwamba na viwango hivyo, lakini wamekuja huku changamoto ikawa kubwa, wazawa wakachukua nafasi wakaonekana wa kawaida sana. Sasa Mamadou Doumbia, mimi nikwambie, hii ni Tanzania ambapo pia kuna vipaji kama ilivyo Mali, lakini tumekuwa tukiamini sana wachezaji kutoka nje, lakini kutokana pia na quality ya wachezaji ambao tuko nao, tunadhani kuna haja ya kuongeza wachezaji wengine kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo kukuleta wewe si kwamba Yanga wamekupenda sana, hapana. Watanzania tunataka kuona viwango vilivyo bora, tunataka kuona wachezaji ambao wanakuja kuongeza kitu kwenye ligi. Kwa hivyo kama umetoka kwenye timu ya taifa ya Mali, tunaamini kabisa kwamba una kitu ambacho unakuja kuongeza kwenye ligi. Lakini angalizo linakuja kwenye swala moja tu, ni kwamba umekuja kwenye ardhi ya Kariakoo. Achana na nchi, kuna ardhi inaitwa Kariakoo. Hapo ndipo ambapo wanatoka Simba na Yanga. Ukikosea, ukikosea, ukikosea kwa maana mara tatu, tayari watu wamesha kukatia tamaa. Utajua na maisha yako unaendeshaje na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo Mamadou Doumbia leo wamekukaribisha, kwa maana ya Jumamosi umekaribishwa na jopo kubwa la viongozi wa Yanga. Hapa namaanisha meneja wa habari ndani ya Yanga kwa maana Ally Kamwe, huyo hapo ambao amekupokea, lakini pia kwa maana ya mwanasheria mkuu wa Yanga Simon Patrick naye alikuja kukupokea hapo. Maana yake wana Yanga wenyewe wamekupokea, tunaweza kusema hivi, ngaje kulikuwa na wengine wawakilishi, lakini umepokelewa ndani ya Yanga. Taifa ambalo halina uvumilivu kwa maana ya timu kubwa Simba na Yanga hawana uvumilivu kama utafanya vibaya. Kama unataka kuboresha uchezaji wako, kama unataka kuboresha jinsi ya kuweza kuishi hapa, basi maisha ya hapa Tanzania ni mepesi sana. Mtafute Morrison, atakwambia nini ambacho unatakiwa kifanye, hasa kwa maana ya heshima, kwa maana utaratibu na maisha ya hapa. Morrison alitamani kuwa mwananchi wa moja kwa moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana achukue uraia wa Tanzania, lakini watu wamemfungia vyoo. Inawezekana ukajifunza kitu, lakini nenda kajifunze pia kwa Djigui Diarra ambaye alikuja Tanzania, anazidi kung'aa na kuwa mtu bora kabisa kwenye kiwango chake, hata kimuonekano ni tofauti ambavyo alikuja. Lakini nikwambie, Tanzania ndo nchi ambayo ukiingia, hata kama ulikuwa na followers 10, ukaenda kuchezea Kariakoo pale Simba na Yanga, Followers wako wataanza kuflow ile speed ya juu sana, na mwisho wa siku utakuwa na followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii hususani kwenye Instagram. Kwa hiyo endapo tu ukifanya vizuri, kubali usikubali, amini usiamini, kwamba akaunti yako itaanza kunona sio muda mrefu. Wapo ambao walikuja hapa na bado wanatamani kuendelea kuitumia platform ya Tanzania, waendelee kuitumia platform ya maisha ya wana Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga, lakini ni pale ambapo utafanya vizuri na utanufaika vizuri sana. Na kwambia Doumbia kutoka Mali, Doumbia mwamba kabisa, kitasa. Nafasi yako ni kuzuia magoli yasiingie kwenye nyavu, utaweza? E bwana, kwenye nafasi yako yupo Jobu, Dickson Job yuko pale, yupo Nondo Mwamnyeto yuko pale,
Na usisahau yupo MVP Bangala yuko pale.
Kutoka Kongo ambaye naye yuko pale, anazima sana nafasi ile. Yupo Baka kutoka Unguja yuko pale kwenye nafasi hiyo ambayo wewe upo. Yupo Ninja yuko pale. Kama utaonyesha viwango vya kawaida, hawa watu wataichukua nafasi yako na wewe utakuwa mtu wa kawaida, utaona furaha ya Tanzania. Hatusemi wasipate nafasi, hawa wakitengeza na ubora wao, kikubwa wewe njoo, tumekuja kwa ajili ya kuwaboresha wachezaji wetu wa ndani, wajifunze kitu kutoka kwako. Usiwe mchoyo, lakini kama wao ndio watakuwa na kufundisha, basi milango ya kukurudisha ulikotoka itafunguka na wewe mwenyewe hutaamini. Utarudishwa kama ulivyoingia, maana umeingia kimya kimya na inawezekana ukarudishwa kimya kimya. Hapa nazungumza na Mama Doumbia, Mamadou Doumbia ambaye umeingia sasa ndani ya Jangwani kuwa mmoja kati ya watu ambao watakuwa wanatumika pale katika viunga vya Jangwani. Yanga ni patamu, Simba ni patamu, lakini utamu wake fanya vizuri, utaenjoy. Yaani ninavyokuambia utaenjoy, na maanisha utaenjoy. Lakini zaidi ya zaidi ya yote, nikwambie tembea kwenye viunga vya Tanzania, utaenjoy sana. Nenda Zanzibar, utaenjoy sana. Unaweza ukaomba hata washikaji zako kama Morrison, Jidiara au wengine, ukaambia bwana nipelekeni Serengeti kule, ukaangalia wanyama, utaenjoy sana. Na kuna mazingira mazuri ya Tanzania ambayo yatakuvutia sana. Mamadou Doumbia, ukaenjoy na wewe pengine ukasema da bwana, nikimaliza kazi yangu ya mpira nataka nirudi tena Tanzania kwa ajili ya kuishi, au ukawaambia wengine kwamba bwana, Tanzania ni patamu sana. Ukimaliza au ukiona masuala ya mapumziko unasema bwana, naenda Serengeti, naenda sehemu fulani, unaenda kuenjoy kwa sababu Tanzania pana furaha kubwa sana.
Basi tuangalie ufundi wa mwamba huyu kama ambavyo unaweza kuona mambo ambayo alikuwa anafanya kiwanjani ni kama hivi ambavyo unaona jinsi ya kulinda lango lake, ufanisi wake na vitu vingine kama hivyo. Huyo ndo mwamba Mamadou ambaye anafanya mambo makubwa, Mamadou Doumbia. Yote katika yote, share na ucomment, lakini pia subscribe kwa maana ya channel hii ya Value Sports. Hii ni thamani ya michezo ambayo inakuwa nakupa hapa taarifa mbalimbali kuhusiana na matukio, lakini kama unavyomuona huyo ndo mwamba kabisa Doumbia, Mamadou Doumbia mashine. Yes.